Talk about the Pishori community. First and foremost, oh, let me use, wacha niongee na Kiswahili kwanza. As I was saying, tumesema niongee na Kiswahili ndio niweze kupatikana vizuri. So mimi ilinifanyikia tarehe 5 mwezi wa 5. Nakumbuka kwa sababu ilikuwa siku moja after Stella kurudi, ndio nilikuwa nimeendea bonus yangu ya majani Thika. Tuliambiana na Baba Kinyanjui tuendee pesa yetu ya bonus Thika kwa sababu ilikuwa imetoka. Tulikuwa tumechukua advance kidogo, hiyo ingine yenye ilikuwa imebaki tukaambiwa tuendee huko. So tulichukuana moja kwa moja hadi Thika. Ilikuwa on a Saturday. Kufika huko tulienda kwa ile bank tulikuwa tumeambiwa, tukachukua pesa zetu na tukaamua sasa ni kurudi. Lakini katika zile harakati Baba Kinyanjui akaniambia ataniingiza mahali tukunywe moja mbili tatu ili tuweze kurudi na pesa. Sasa shida ilitokea hapo wakati tuliingia. Tulipatana na wanawake warembo warembo ama kinyanya. Sasa katika ile harakati ilikuwa yeah, nakumbushwa wanaitagwa majagiri kule kwetu Nyeri. Sasa ilikuwa wakati wa jioni ndio tulikuwa tunaelekea huko, tukapiga zetu mbili tatu, ikafika hadi saa 2 ya usiku, bado tuko pale. Najua sasa naye muibi alisema pombe na wanawake zinapelekanaga, so tukasema tuongeze ingine ya moja, one for the road, ndio tuelekee nyumbani. Sasa wakati tulipoongeza ingine ya moja, nikajiexcuse kidogo ili niende msalani, alafu nirudi tuendelee. Hapo ndio sijui nini ilitendeka. Mimi kurudi nilianza kusikia kiwiliwili, nikaanza kusikia kizunguzungu na mtetemeko kwa mwili. Ndugu yangu naye wa Kinyanjui naye sijui naye alikuwa amewekewa nini. Vile vile pia yeye alikuwa katika ile harakati ya kutetemeka pia. Sasa before tu realize sisi wote tulikuwa tumelala, tulikuwa tunaelekea kuzima katika ile harakati. Sasa hizo mimi kwa mfuko niko na elfu zangu 80, na yeye wa Kinyanjui alikuwa amechukua mkopo, alikuwa amebakisha elfu zake 50. Tulijiamkia usiku wa Sunday saa 2 kasorobo tukiwa na bill ya kulipa ya klabu na pesa hatuna, simu hatuna, kila kitu tulikuwa tumepokonywa. Ilibidi nipigie bibi yangu akiwa ushago achukue pesa ya chama ili anitumie ile ingine. Wa Kinyanjui naye akapigia kijana wake Kinyanjui, anaishi pande ya Mlolongo huko Nairobi. Sasa ilibidi waongee naye akamtumia kitu pia yeye ili tuweze kuelekea nyumbani. Tulifika salama, bibi akaniuliza pesa zilikuwa wapi, nikaeleza kila kitu, lakini ilikuwa shida tu. Sasa issue yangu ilikuwa kwa serikali. Tungeweza kuondolewa au Pishori community na Basmati community, ingekuwa furaha. Juu sasa sisi tulikuwa mmoja wale walibahatika kukua uhai. Nimesikia kwa news, tukasoma kwa gazeti, wengine wanatumianga, wengine waadi wanaaga dunia. Sasa mwito wetu ulikuwa kwa serikali, kama huku watu wa majani, wengine wa kahawa, sisi ndio target sana. Pesa ya bonus ikitokea wanakuja huku, sisi ndio tunakujiwa. Na tubakishi kitu, hiyo kitu tunalima na pesa mingi sana kuongea ukweli. Sasa ikikuwa ile hatujabakisha kitu, tunaona inakuwa tena shida sana. Juu mwisho wa mwaka bonus inatokea mara moja, alafu sasa unaona hiyo pesa ukinyang'anywa yote na jangili, si inakuwa baya. Sasa tulikuwa tunaambia serikali ingeweza ituondolee hao watu, ingekuwa furaha zaidi, tungependezwa na hiyo maneno kwa sababu wametuadhiri, si kiafya, si kifedha, si kila kitu. Tunajitolea sana sisi yani. Tumeng'ang'ana venye vyote tunaweza, lakini wametulemea. Sasa tukiuliza Kinoti DCI, ule mwingine inspector wa polisi huyo, watuondolee hao watu na tutashukuru sana. Sasa kwa hiyo ingine ambayo nilikuwa nasema wa Kinyanjui angekuwa hapa angeelezea story yake, lakini unfortunately nilijaribu kumuita kwa huko kwa kahawa na alimalimia huko. Sasa hadi mimi sina budi sasa, juu tumemaliza hapa, naona nitaelekea huko kwa mashamba nikitumai hii information itafikia ule mkubwa wa serikali kule juu ili aongee na watu. Asanteni sana.